Hello ndugu wakulima, ndugu wafugaji, habari zenu, mambo vipi? Leo niko mbele yenu, ni mimi Baraka George Udoba, ni fundi wa cage za kisasa. Huwa naeleza vitu vingi kwenye vipindi vyangu, na leo tena niko site, naweza kuelezea kipindi mojawapo ambacho kitakunufaisha wewe katika matumizi ya keji za kisasa. Sasa ona, kitu ambacho nataka kukuelezea leo ni kuhusiana na mfumo wa kinyesi. Local cage ina mifumo karibia minne. Kuna maji, kuna mfumo wa chakula, kuna mfumo wa mayai. Sasa leo nataka nikuzungumzie wewe au nikuelezee wewe jinsi ya kutumia local cage na mfumo wa kinyesi. Mfumo wa kinyesi katika keji yetu unakuwa ni rahisi sana. Usisahau kuwa keji inaweza kuokoa muda wako katika ufugaji. Sasa leo nikwambie tuna mfumo wa kinyesi ambao tunatumia bati za mwanga. Hizi bati zinaokoa muda katika usafishaji wa banda lako. Tunaweka bati hapa ili kusudi tuweze kukinga kile kinyesi ambacho kitakuwa kina kuku wanapokuwa wananyea, kile kinyesi kisishuke chini kuwazuru kuku wengine. Umeshaona? Sasa hii bati inatumikaje hapa na ina faida gani hapa? Kwanza, faida ya kwanza, hii bati inaongeza mwanga katika banda lenye mwanga hafifu, kwa sababu tunajua kuku akiwa katika banda ambalo lina mwanga hafifu, hata uzalishaji wake wa mayai unakuwa ni mdogo. Kitu kingine kwamba hii bati inaweza kukinga kinyesi. Ikisha kinga hichi kinyesi, tafsiri yake ni kwamba itakuwa rahisi kwako wewe kufanya usafi. Ufanyaji wako wa usafi ukiwa unatumia local cage ni rahisi sana, unaweza ukafanya usafi na ukaendelea na mambo mengine. Haitakuchukua muda sana kwa sababu hii bati inatoka na kuingia. Hii bati unapoanza kutoa sasa inakuwa imeshakuwa na kinyesi. Hii bati yako utaikunja, utaweza kuitoa, utakuwa na chombo chako ambacho utakuwa umekiweka hapo kwa ajili ya kukinga hichi kinyesi. Pia utaitoa bati yako, utaiweka pale, utakung'uta. Baada ya hapo, chukua bati yako isafishe ili kusudi kuepusha magonjwa yanayopatikana katika kinyesi. Umeona? Baada ya hapo, hii bati utaiweka, utairudishia kama ilivyokuwa katika keji yako, itakaa vizuri na mambo mengine yatafanyaje, yataweza kuendelea. Unapotumia local cage, kwanza unajiamini katika ufugaji wako, unajiamini sana, hakuna stress, hakuna magonjwa yanayotokana na kinyesi, kwa sababu kinyesi kinakuwa kimejitenga na kuku. Kwa hiyo ndugu zangu, wale ambao mnafuga kuku na mnafuga katika mabanda ya kawaida, leo mimi nilikuwa na washauri mtumie local cage kwa sababu zina umuhimu mkubwa sana. Kama unavyoona zina system nyingi, pia zina umuhimu mkubwa na pia zinaokoa muda, alafu zinachukua eneo dogo sana katika ufugaji wako. Karibuni sana katika vipindi vyangu ili kusudi tuweze kushauriana zaidi. Angalia vipindi vyangu, angalia mafundisho yangu. Kabla tujaingia kwenye swala zima la ufugaji, kwanza unapoweka plani yako ya biashara ya ufugaji, lazima miundombinu uweze kuweka kitu kipaumbele zaidi. Kwanza miundombinu iwe mizuri, maana ndio kitu pekee ambacho kinaweza kikatuletea matokeo chanya. Kwa hiyo kama tutafeli kwenye issue nzima ya miundombinu, hata ufugaji wetu pia lazima unaweza ukadorora, aidha tukapata changamoto nyingi ambazo zitatufanya sisi tusiweze kuendelea katika issue nzima ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo tukizungumzia miundombinu tunamaanisha kuanzia banda ambalo litakuwa liko standard, na maanisha kwamba liwe na